Yes. Sasa nikaite mkokoteni sasa.
Kinuthia.
Ah, landlord.
Unataka kuniambia ni ukweli venye bibi yangu ameniambia tunahama?
Eh, nahama landlord.
Ai, mbona unahama ndugu yangu?
In fact hata vitu zingine nimeshahamisha. Hizi zingine nitakujia kesho.
Aya, ndugu, mbona unahama? Kwa nani nimekosea kwa hii ploti? Ama mimi ndio nimekosea ndugu yangu? Niambie kama nimekosea, unisamehe.
Hakuna mtu amenikosea landlord eh.
Na mbona unahama sasa?
Utanikosea landlord. Ni venye niko na vitu mingi za nyumba na nyumba yako ni kidogo. So nikamuaje nitafute nyumba kubwa at least vitu zangu zinaweza ingia zote na zikae comfortable.
Hii nyumba ikuangi ndogo kusema ukweli, hii nyumba ni kubwa.
Landlord, hii nyumba ni ndogo, hebu angalia.
Hii nyumba ni kubwa. Wewe ndio upangangi vitu zako zitoshe kwa nyumba vizuri. Juu unajua mwenye alikuwa anaishi nyumba before uingie, alikuwanga na vitu mingi hata kushinda zako.
Eh.
Na alikuwa amezipanga hadi zikatoshea na nyumba pia ikabaki na space. Hiyo space alikuwa anapaka gari. Juu alikuwa na gari, alikuwa anapaka gari ndani ya nyumba. Kwa hivyo Kinuthia, pia unaweza nunua gari ukuwe unaipaki ndani ya nyumba. Na nyumba iko na hadi parking. Acha kuhama ndugu yangu. Wacha kuhama.
Landlord, landlord, ningependa sana kuishi kwa nyumba lakini hiyo yenye nimepata iko mpaka na maji ndani.
Iko na maji.
Iko na maji ndani.
Ai, na si ungehamia ile ya karaoke na pia ya karaoke iko na maji. Ile iko pale mwisho inakuanga na maji ndani.
Gani? Hiyo nyumba ina maji landlord, ni kama tu yangu.
Hiyo nyumba iko na maji. Kwani ukuingia ukaangalia juu ukaona mabati ziko na mashimo? Kumaanisha kukinyesha maji ya mvua inaingia ndani, nyumba inakuwa na maji, eh? Utakuwa tu patient ndugu yangu, uende uingie kwa hiyo nyumba, ugoje kunyesha alafu nyumba yako ikuwe na maji. Kwa unataka maji aina gani? Maji ya mvua iko sawa.
Landlord, mimi sitaki maji ya mvua.
Maji ya mvua iko sawa, inanyeshanga na baraka.
Ah, mimi sitaki baraka za mvua. Fanyaje landlord? Mimi hata kwanza nishachoka na hii plot. Wacha tu nihame jota kwanza nimeshika plot miaka mingi sana.
Usikate umeishi miaka mingi lakini unahama sasa na nataka kuleta mabadiliko kwa hii ploti.
Mabadiliko.
Naleta mabadiliko.
Kama gani?
Unajua nina plan, Nina plan from next week.
Eh.
Each and every Wednesday na Friday nanunulia kila tenant nyama ya ng'ombe kilo 3.
Nyama ya ng'ombe.
Kilo 3, imagine. Alafu unataka kuhama.
Lakini sasa landlord, mimi sikulagi nyama.
Ukulangi nyama ya ng'ombe?
Mimi sikulagi nyama ya ng'ombe.
Ai, basi nimeplan watu wakulangi nyama ya ng'ombe, nitakuwa nabaia kuku.
Kuku.
Kuku saba saba each and every Wednesday. 7 chickens. Imagine.
Kuku saba.
Saba. No.
Kwani sisi ni Waluhya?
Eh?
Awe wacha landlord, hiyo ni uongo.
Ai, ndugu, si uongo ndugu yangu, acha kuhama. Acha kuhama ndugu yangu.
Ah, hapana. Mimi nahama landlord.
Eh, sasa ndugu yangu nitakufanya caretaker. Nafanya
Atikiateka. What am I taking care of hapa hivi?
Si taking care of this wonderful plot.
Ah, wewe landlord wewe songa. Songa.
Ndugu yangu acha kuhama ndugu yangu.
Hapana, nimeshaamua mimi naenda.
Acha kuamua.
Wewe fanyaje landlord eh?
Eh?
Nichungie hizi vitu zangu kwanza nikuja na mkokoteni sawa?
Acha ndugu, acha kuhama ndugu yangu. Nikikufa utainherit ploti.
Nimeshaamua. Sitaki inheritance yako.
Utainherit ploti. Guys, sasa nahama na venye nalipanga rent on time sasa. Hii ni shida gani sasa? Kinuthia. Na nyang'au imetoa kila kitu. Ai, hapana, siwezi itikia hame. Hizi nazirudisha. Kuna venye naweza itikia. He is my loyal tenant.